Kwa masharti yafuatayo. Moja, wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili la namba ya Kirumi 1 hadi 10. 2, wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Ugonjwa huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya mwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na umri huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya mwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wote wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, ulemavu huo huo umethibitishwa pia na jopo la waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya. Wafungwa waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea ambao wameonesha tabia njema ikiwa ni pamoja na wale waliowahi kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Namba 2, aidha msamaha huo haujahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2, wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. 3, wafungwa waliopatikana na hatia na kutuhumiwa kifungo kwa makosa ya sheria ya uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao, utakatishaji wa fedha, rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya. 4, wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la utekaji au wizi wa watoto, kupoka au kufanya biashara ya binadamu, yani human trafficking, kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Namba 5, wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la kukutwa na viungo vya binadamu. 6, wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kujihusisha na namna yoyote ile ya nyara za serikali na ujangili. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo na bado wangali adhabu hizo. Wafungwa waliowahi kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hawajatimiza miaka 10 tangu wapate msamaha huo. Mwisho wa taarifa yangu kwa umma.
Asante. Naomba kuuliza maswali. Ndio maswali. Haraka maswali, karibu.
Naitwa Rufeo Francis, natokea The Chanzo Initiative. Mara kadhaa mara baada ya kuachiwa kwa wafungwa hawa kumekuwa na taarifa za uhalifu, makosa kujirudia kwa hawa wahalifu ambao wanakuwa wameachiwa. Sasa ningependa kujua serikali pamoja na mamlaka husika zimejipanga vipi kuzuia hawa watu ambao wanakuwa wanaachiwa kuja kutenda au kurudia makosa mtaani wanaporudi.
Kwanza nikushukuru kwa swali zuri sana Bwana Francis. Ni kweli kabisa na tumeona uzoefu wa miaka ya nyuma na hasa mwaka jana tulipoachia wale kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, matukio tena huku yalianza kuchangamka mtaani, na hii ikapelekea tuanze kujiuliza kuna nini. Na kwa kweli kila tuliowakamata, kila ukifanya msako Ukikamata wahalifu 15 unakuta kati ya hao mmoja wawili hasa kwenye miji ni wale walioachiwa kwa msamaha wa rais. Kwa hiyo imekuwa ni tabia hiyo, na bado tunafikiri kumwachia ni kujaribu kuona, kwa sababu kweli gerezani si mahala pa kudumu pa kuishi mtu, na njia hizi nyingine kuadhibiwa na kumaliza kifungo, lakini pia endapo umeonyesha tabia njema kwa kutumia sheria ya magereza kumwachia mfungwa kama ameonyesha tabia njema, ni vitu ambavyo hatuwezi kuviacha kuvitumia, tutafanya hivyo. Lakini sababu nyingine kama tulizozieleza za kihistoria ambazo haziwahi kutokea ni kwa mara ya kwanza sasa Mheshimiwa Rais amewaachia watu wenye umri mkubwa sana, lakini pia amewaachia wale walioumwa kwa muda mrefu magonjwa yale ambayo hawawezi kupona leo au kesho. Amefanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini shukrani hizi na wenzetu hawa wanaoachia wazione kwamba zina thamani sana kwao, na kwamba tunapoachia serikali inapoachia, Mheshimiwa Rais anapoachia, waone kwamba wanapaswa kujutia makosa yao na wasirudie kufanya makosa, waende wakawe watu wema, kwa sababu kule gerezani wamepata mafundisho, wamejifunza namna ya kuishi vizuri na jamii. Kwa hiyo niseme tu rai yangu kwao ni kwamba wasirudie kufanya makosa, lakini na sisi kama serikali tutaweka utaratibu wa kuwasimamia na kuwafuatilia katika kipindi cha kutosha, ili kama wanajihusisha na matatizo na makosa ya jinai, kabla hawajafanya makubwa zaidi, tuwarudishe gerezani, kwa sababu sheria pia inaruhusu kufanya hivyo.
Swali lingine? Karibu.
Swali langu Mheshimiwa Waziri lipo nje ya
Unaitwa nani?
naitwa Emidio Lotu, natokea Azam TV. Swali langu liko nje kidogo ya kilichozungumzwa hapo na inagusa kwenye masuala ya ambayo pia serikali ilianza kuyafuatilia ya usalimishaji wa silaha kwa watu. Labda pengine baada ya kukamilisha na kufikia ile deadline na msako wa serikali, pengine hadi sasa hivi umefikia wapi? Na swali lingine ningependa pia kufahamu kama liko kwenye nafasi yako ya kujibu Mheshimiwa Waziri, utuambie status ya utoaji wa vitambulisho vya taifa
Hilo swali kila siku tunajibu hilo.
aliko kwenye serikali.
Ya hili swali la
Kuna lingine moja Mheshimiwa Waziri, pengine kuna kauli ambazo pia nimezisikia kwa mmoja wa viongozi wa dini kwa siku za hivi karibuni. Alikuwa anadai kwamba amenusurika kuuawa mara kadhaa na watu wa serikali. Pengine hili mmeshalipokea kama serikali, na pengine ni hatua gani pengine ambazo mmezichukua, kwa sababu inasambaa kwenye mitandao na pengine inaweza likaharibu image. Nataka tupate kauli yako Mheshimiwa Waziri. Asante.
Okay, asante sana Bwana Lotu wa Azam. Usalimishaji wa silaha ni zoezi ambalo lilienda vizuri sana, na tulitoa taarifa yake kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kupata hizi silaha watu waliorudisha kwa hiari, lakini bado tunaamini kwamba bado ziko silaha nyingine ambazo zinamilikiwa na baadhi ya wananchi kinyume cha sheria, na bado tunatoa rai kwamba ukijisikia unaweza ukaendelea kurudisha, lakini kwa sasa bado, pamoja na kwamba utarudisha wewe lakini kama katika misako yetu ambayo imeanza sasa na itakuwa endelevu, ukikamatwa utaingia kwenye matatizo makubwa sana, badala ya kutumia uhuru ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais kwamba wenye silaha wanaomiliki kinyume cha sheria wazirejeshe. Lakini hata sasa mtu ukijisikia una silaha ambayo unaimiliki na uelewi utaratibu wake ulivyopatapata, ukirejesha unaweza ukawa uko salama zaidi kuliko ikija kukamatwa kwako kwa msako ambayo inaendelea kuanzia wakati ule ilipotangazwa na mpaka sasa hivi inaendelea na itakuwa endelevu. Ila vitambulisho vya taifa tumeshasema mara nyingi, mchakato tuko hatua za mwisho sasa kuanza kutumia kadi za uzao wa pili, ambapo sasa zitakuwa zinazalishwa nyingi sana na tutapata vitambulisho kwa spidi kubwa. Na kwa sasa hivi karibu kila mkoa kuna vitambulisho ambavyo wanaotakiwa kuichukua vile vitambulisho hawajavichukua. Karibu kila mkoa, karibu kila wilaya viko vitambulisho watu wametengenezewa, lakini hawafiki kwenda kuvichukua. Kwa hiyo tusipeleke lawama tu kwa NIDA, lakini pia hata walioagiza hiyo vitambulisho wengine hawajafika kwenda kuvichukua. Kwa hiyo ni vizuri wananchi tukawa tunafuatilia kule ambako tuliombea ili tuweze kupata vitambulisho.